Tunazoziota.
Mm.
Naam,
Karibu sana. Sisi leo bana tumekualika hapa kwa
ndio.
Eh, ndio.
sababu tunakwenda kuanza mwaka. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kusikia kutoka kwenye upande wa nyota, elimu nzito hiyo bwana.
Sasa.
Utueleze huu mwaka ni wa aina gani, utakuwaje, nasi tupate kujua.
Mm.
Hem, tueleze kidogo.
Tunashukuru sana. Kwanza kabla ya yote huwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika mwaka 2023 tukiwa salama, na kadhalika tunawaombea wale ambao wako kwenye matatizo mbalimbali, Mwenyezi Mungu awaondolee, awaondoshee, awaponye pia vile vile maradhi yao na matatizo mbalimbali.
Mashallah. Mm.
Mwaka huu umeanza siku ya Jumapili.
Ndio.
Kielimu ya nyota huwa inatawaliwa na sayari inayoitwa ya jua, yani sun.
Mm.
Na katika siku hiyo pia kuna mambo mengi ambayo yaliyojitokeza, na ukiangalia sun ina asili ya nguvu, maana unajua tuna zile nguvu nne ambao ni moto, udongo, hewa na maji.
Mm.
Sasa utaona mwaka huu umetawaliwa tena na nguvu ya asili ya moto.
Ah.
Sasa ukiona moto Jumapili ambayo ni sun, alafu katika maangalizi tunayoangalia tena inakuwa ni moto.
Mm. Mm.
Sasa nini inachotuashiria katika mwaka huu? Utaona kwanza watu wengi watapendelea kupendana.
Ah?
Watu watapendana. Lakini pia vile vile watu wataoana sana.
Mashallah.
Na kuna kuvuna, kusafiri, kununua vitu mbalimbali ni mambo yatakayojitokeza katika mwaka huu.
Mm. Mm.
Na watu wale wanaopenda haki, ina maana haki zitapatikana ndani ya mwaka huu. Lakini pia kuna tatizo litajitokeza kidunia.
Lakini Maalim, haya si mambo ambayo yanatokea tu kila siku kwenye miaka yote tu, watu wanapendana, wanaoana, bana, na mengine yanaendelea.
Yes. Ni kweli. Kwa kawaida huwa kuna maangalizi kama hivi ninavyoelezea. Kwa mfano nitaka kuelezea kutatokea vifo kwa viongozi mbalimbali katika dunia, mfano mawaziri, mahakimu, watawala mbalimbali, lakini maradhi yao yatakavyotokea, yani yataleta mshtuko, lakini mwisho wa ule mshtuko itakuwa ni kupona.
Huh?
Lakini pia vile vile tukio nataka kuelezea ilikuwa la yani uhamiaji. Yani watu wanaweza wakatoka katika nchi zao kuelekea katika nchi nyingine, yani itatokea hali kama hiyo. Lakini ni mwaka ambao tunauelekea, kwa sababu nimeelezea unatawaliwa na nguvu za jua, kwa hiyo kuna ukame katika mwaka ambao unaokuja. Kwa hiyo unapoelezea kuwa yale yanayotokea ndiyo yatakayotokea ni sahihi, lakini kuna kuzidi. Naam.
Sawa, unaweza ukaendelea.
Sawa. Kwa hiyo pia fitna zitapungua na viongozi wengi watakufa katika mwaka huu. Kwa hiyo unaweza ukasema mbona vifo vinatokea, lakini vinatokea kwa utofauti. Naam. Alafu pia vile vile mwisho wa mwaka huu viongozi kama nilivyoelezea watakumbwa na vitu hiyo, lakini vifo kwa watoto vitajitokeza, wajawazito pia vile vile watasumbuka mara kwa mara, na watu watapata mapele, mwasho. Nilikuwa muda mrefu siko Dar, lakini nilipofika na mimi nimewashwa kidogo, lakini itakuwa zaidi mwaka huu.
Mm.
Wasiwasi na uoga na huzuni, unyonge vitaongezeka zaidi, na kama nilivyoelezea mvua zitapungua na ukali wa joto utaongezeka. Tukio la ajabu kubwa katika mwaka 2023 ni la mwanamke.
Mm.
Atajitokeza mwanamke ataua mumewe, au mwanamke anaweza akafanya tukio kubwa. Japokuwa wale wanaonifuatilia baada ya kuwa nimeelezea wameniambia kuna mwanamke amejitokeza sio kaua bosi wake. Kwa hiyo matukio kama hayo yatatokea kwa wingi katika mwaka huu. Kwa hiyo safari zitakuwa si salama sana na wizi utaongezeka mwaka 2023.
Mm. Yeah.
Na
Basi sikii bata hapo. Mbona mwaka huu kama mgumu sana bana, mbona?
Labda labda anaendelea, labda anaendelea, unaweza kukuta labda viko kwenye vipengele vya
Hebu
naam.
chini hapo.
tusikilize bwana. Haya, sawa.
Upande wa matukio yatakuwa ni manne, yani kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi.
Mm.
Watu wa Dar es Salaam wataona matukio yote hayo ambayo itakuwa tarehe 20 ya mwezi wa 4. Hayo ni matukio ya jua. Amerika huko wataona vizuri, Mexico na nchi za upande wa kusini mwa Amerika, Asia, Australia, Philippines, Indonesia na mashariki kama nilivyoelezea ya Afrika ni Dar es Salaam, wataona vizuri tukio hilo, itakuwa saa 10. Na mara ya pili jua kukamatwa itakuwa tarehe 14 ya mwezi wa 10, ambaye Afrika Mashariki nimeelezea, Dar es Salaam wataanza kuliona kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 4 ya usiku. Na mwezi kukamatwa mara mbili pia itakuwa tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Nimeelezea watu wa Dar es Salaam wataliona tukio hilo kuanzia saa 2 na dakika 22 mpaka saa 4 ya usiku huo huo. Na mara ya pili itakuwa tarehe 28 mpaka tarehe 29. Hii ni kukamatwa kwa mwezi. Pia wataona tukio hilo, nimetaja watu wa Afrika Mashariki ni Dar es Salaam, wataona zaidi, itakuwa ni saa 3 usiku na dakika 1 na kuendelea. Kwa hiyo utaona mwaka huu kuna wale ambao watakaopata bahati kwa sababu unatawaliwa na namba 7. Namba 7 kawaida iko katika elimu za namba. Utaona mwaka huu unatawaliwa na namba 7 na namba 2 ambayo ipo katika sayari ya mwezi. Maana namba 1 inachukua jua na namba 2 huwa inachukua mwezi. Kwa hiyo mwezi kuna namba 2, yani ya namba 7 na namba 2. Namba 7 yuko kwenye Neptune kwa wale wanaofuatilia. Kwa hiyo utaona kama nilivyoelezea wale ambao waliozaliwa tarehe 7 kwa mwezi wowote na tarehe 16 na tarehe 25. Kwa hiyo wako katika nafasi nzuri ya kufanikiwa mambo yao ikiwa hawana mikosi. Sasa hii mikosi nimeirejea rejea sana, watu wanatakiwa waelewe kwa nini.
Do.
Na nikawa nimeelezea watu maarufu duniani, wengine waishakufa. Wa kwanza ni Sir Isaac Newton, alizaliwa tarehe 25. Katika elimu ya namba, maanake unachukua 2 unajumlisha 5 unapata ni 7.
7.
Alafu kuna mwingine anaitwa ni Sir John Franklin, naye alizaliwa tarehe 16. Vile vile utaona namba 1 ukajumlisha namba 6 unapata namba 7. Na kuna mwingine anaitwa ni Robert Browning, alizaliwa tarehe 7, kwa utaona 7 imebaki vile vile. Kwa hiyo kwa namba 2 ni katika sayari ya Moon kama nilivyoelezea, watu maarufu duniani ni Henry George, alizaliwa tarehe 2 ya Septemba. Kwa hiyo utaona namba 2 imebaki pale pale. Na William Lecky naye alizaliwa tarehe 20, kwa hiyo utapata 2 ukajumlisha 0, manake katika elimu ya namba hiyo. Na kuna President Adam wa USA, naye alizaliwa tarehe 11. Kwa hiyo utaona 1 ukajumlisha 1 ni namba 2. Lakini utaona kuna wale ambao niliokuwa nimewaashiria waliozaliwa katika hii miaka, na elezea haraka haraka, ni 1960 ni mwaka wao mzuri, mwaka 2023 ikiwa hawana mikosi.
Wanasema mwaka 60.
Walizaliwa mwaka 60, ina maana kuna miaka ukihesabu nilikuwa nimeipanga. Alafu kuna mwaka 1964, kwa ni mwaka mzuri. Kwa hiyo wenzetu Zanzibar wana bahati hiyo ya kupata mafanikio zaidi.
Ala.
Na mwaka 1969 na wenyewe ni mwaka mzuri kwa mwaka huu. Mwaka 1973 ni mwaka mzuri, na mwaka 1978 waliozaliwa miaka hii mwaka huu ni mwaka mzuri. Yani wana nafasi ya kufanya mambo mazuri ikiwa watajiandaa vizuri. Kutofanikiwa itakuwa ni makosa yao. Na mwaka 1982 mwaka huu ni mzuri, na mwaka 1987 na mwaka 1991, wale waliozaliwa mwaka 1996 na wenyewe wana nafasi nzuri, na mwaka 2000 waliozaliwa wana nafasi nzuri, na mwisho kabisa ni mwaka 2005, maana wana miaka 18 mwaka huu. Kwa hiyo wana matukio mazuri. Upande wa vito
Madini.
madini, yes.
Naam.
Jiwe la kwanza ni lulu, yani pearl. Ni jiwe pekee ambalo linalopatikana ndani ya bahari. Majiwe mengine tunayapata nchi kavu. Alafu kuna jiwe linaitwa moonstone na jade. Watu watakaovaa majiwe kama haya wanayo nafasi nzuri ya kuweza kufanikiwa ndani ya mwaka huu 2023.
Hiyo ni nini?
Haya, hii hapa ni blue sapphire.
Hiyo ni nini ulovaa wewe hiyo? Blue Sapphire.
Yes, ni katika, unajua katika mawe kuna makundi mawili. Kuna yale makundi ya thamani ya juu na yale yaliyokuwa ya thamani ya chini. Kwa hiyo haya, ili nilovaa ni katika yale ya thamani ya juu, sijipendelei lakini ndio ukweli.
Unajipakulia minyama. Bei gani hiyo pete kama hiyo?
Hii wakati nanunua ilikuwa ni milioni 1.
Ina miaka takriban 6 sasa hivi.
Kwa nini umetoa milioni 1 kununua pete?
Exact. Unajua zinasaidia nini? Labda ukijua inasaidia nini ni rahisi kutoa. Kwa mfano, kila mtu anapenda awe na kitu kizuri. Kwa nini anapenda awe na kitu kizuri? Kwa sababu anajua thamani yake. Wakati mimi nitapovaa hili jiwe, nitapata nini? Kwanza imeendana na nyota yangu, japokuwa wasihitaji, lakini pia jiwe hili linakuwa linanisaidia.
Kumbe nyota ndio tufiche pia. Eh?
Watu wananifuatilia.
Ah, mi nikajua watu wengine kupitia jina lako sio kuangalia wanajua nyota.
Sitaki wanichungulie. Vyovyote, njia ya kujua nyota kuna njia nyingi, takriban 4. Kwa hiyo nimeweza kununua hili kwa sababu inanisaidia vitu vingi. Kwanza nitaweza kuwa najiamini katika mambo yangu. Unajua mimi naongea na watu wengi. Yaweza nikavaa hii hapa blue sapphire au nikavaa ruby. Lakini mara nyingi wasivai blue sapphire, navaa ruby. Kwa nini navaa ruby? Kwanza inanisaidia kupunguza pressure. Nakutana na maswali ya ajabu ajabu. Kwa hiyo nikiwa kama nitakuwa sijavaa ruby ni rahisi kuchanganyikiwa. Lakini nikiwa nimevaa ruby maana yake itakuwa inanipoza. Kwa hiyo hapa nimeivaa kwa sababu najua thamani yake. Na kila yote anayetaka kuvaa vitu vya thamani lazima afuate utaratibu. Kwa wale ambao watakaosoma makala zangu naelezea kule mwisho, hata niliyoyataja nimeelezea vizuri. Mwisho lazima watu wajue, usiende ukanunua tu kwa sonara jiwe ukasema nitavaa. Hapana, kuna utaratibu wake ili iendane na wewe.
Sasa okay, huwa tunaona wasanii wengi wanavaa pete kama
Inasaidia nini? Ndo yes.
Mawe kama vito.
hizo, kuna mawe vito vito na nini na nini na nini. Sisi ama mashabiki wamekuwa wakiona baadhi ya watu wanahusisha na imani za kishirikina na nini.
Ndio.
Hii imekaaje? Vijana wanazivaa sana hizo, wanaamini kwenye mafanikio sana.
Kuna kitu kimoja nitaelezea, maana umetaja ushirikina. Unajua elimu hizi za occult, kwanza kusema occult maana yake umetaja maelimu ya siri, yani siri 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 ziko nyingi. Kuna watu wanaamini katika satanism, yani ushaitani. Sasa hawa ukiwaambia usifanye ushirikina, kwanza hawajui ushirikina ni kitu gani. Watu wanaojua ushirikina ni wale watu ambao wanaofuata imani za Mungu. Kuna Wakristo watakwambia ukifanya kitu fulani unaenda ni ushirikina. Ukija kwa Waislamu watakwambia ukienda kinyume na kutomwamini Mungu ukaamini kitu kingine itakuwa ni ushirikina, shirki.
Shirki.
Kwa hiyo iko hivyo, lakini ushirikina ni nini? Ni makosa. Mimi ni Muislamu na namshukuru Mungu nina level kubwa katika kuelewa dini ya Kiislamu. Huwa nawaambia watu, mnapokuwa nawaambia huyu mshirikina, huyu si kafiri, mnakosea. Kwanza lazima ulete taarifu, definition ya ushirikina ni nini, ili mtu apate kujua. Umevaa pete unaambiwa mshirikina, ushirikina upi sasa? Haiko hivyo. Mbona tunajikinga na maadui zetu, tunajenga majengo makubwa, tunaweka mageti makubwa, watu wasituingilie. Hatumwamini Mungu? Tunamwamini. Kwa nini tunaweka milango? Kuna vitu lazima vifanyikane kwanza, definition yake.
Nakuelewa.
Lakini
Okay. Sawa. Kwa kumaliza, labda utuelekeze kutokana na hizo nyota ama na hiyo elimu ambayo uko nayo mwaka huu, kwa upande wetu sisi vijana tuna wasanii wengi sana. Unaona majina gani yakifanya vizuri ama herufi gani ambazo zitafanya vizuri mwaka huu 2023, si ndio?
Au herufi gani? Kwenye 2023. Naam.
Kwa majina atakayofanya vizuri, maana unaanza A B C D E. Watu wanaoanza na E wana nafasi nzuri, kwa sababu unajua huwa kuna zile alphabet ambazo tunazoziangalia kwenye nyota. Lakini pia vile vile watu wenye herufi za A, M na Y wana nafasi nzuri katika mwaka huu, lakini sio lazima wawe wao peke yao, kwa sababu kuna utaratibu wa kupangilia zile nyota 12. Watu wengi wanajua nyota labda ziko nyingi wakiangalia katika mbingu, sio? Lakini nyota ambazo zinazohusisha mifumo ya maisha yetu kila siku, mfano kipato, mapenzi, kazi, sijui safari na mengineyo, yamegawanyika katika makundi 12. Kwa hiyo utaona wale ambao watakokuwa wamefanikiwa katika hizo herufi watafanikiwa zaidi. Inawezekana hata wengine wale ambao tuliotaraji wasifanikiwe watafanikiwa.
Akafanikiwa.
Nini labda cha kuangalia? Mara nyingi wanaambia wawe wanajichunguza kwa wataalamu waliokuwa wamebobea. Kama vile vile afya zetu, yataka tule vyakula vizuri, lakini tunaenda kuwaona wataalamu Afya. Naam.
Shukran sana, sisi tunakushukuru na tunakutakia mwaka mpya bwana.
Nashukuru sana.
Hatuna misiba kidogo kwenye tasnia yetu hii.
Wanapenda habari mbaya mbaya bana. Mimi sijasikia bata likitajwa hapa hata mara moja.
Mimi naomba tu hatuna misiba kidogo.
Misiba kama nilivyoeleza.
Haya bana, shukran sana bana. Hey, Friday Night Live East Africa TV unaitazama live sasa hivi kupitia TV yako na unaisikiliza kupitia East Africa Radio.
Wewe. Jamani.
Nyota 5 na Dickson Msami zinafuata.
Wow.